Na sasa deni letu ni trilioni 9.3. Je, kumtoza ushuru mwananchi wa kawaida tutaweza kulipia hili deni ama itabidi tukope?
Nashukuru sana. Naomba kutofautiana na wakili kidogo kwa hali ya kuweza kulipa ushuru.
Naam.
Mimi sio mbunge na mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini mojawapo wa vitu ambavyo nafikiria lazima tukubali kufanya kama taifa ni kukubali kwamba hakuna siku utakuwa tajiri na at the same time unaenda kwa slums kupigana na watu kununua githeri ya shilingi 10. The moment utakuwa elevated, umefika kiwango fulani cha maisha, ndiposa unaona kuna shopping malls. Mtu anaenda anafanya, anaweka gari kwa parking, anaingia dukani, anafanya shopping kwa starehe zake. So kama nchi ama taifa la Kenya, kiwango ambacho tumefika kiuchumi, ni vizuri tukubali kwamba we are far much better than our peers in the region. Na kwa sababu hiyo lazima tukubali kugharamika so that tufike kiwango fulani. Mimi ninakubaliana na wito wa kulipa ushuru hata kama kiwango fulani kuna watu watafinyika, kwa sababu leo hii hata wakiweza sema kwamba tumepeana tax holiday kwa kila mtu Kenya, bado kuna mtu ata complain. Yaani kwa maisha ya haya tunayoishi, kuna kuanga na mtu ambaye kawaida yake lazima akuwe na negative aspect towards everything. Mimi nadhani it is about time, kwa sababu nilisikia mtu akisema hii ni budget kubwa sana tangu tupate uhuru, na ni ukweli. Lakini sasa waona hatuwezi tukakuwa na bajeti ambayo tulikuwa naye 1963 na saizi tuko 2023. Miaka mingi sana zimepita, zimesonga along the way. Maana yake miundo misingi, ukiangalia barabara ambazo zilikuwa Kenya hata miaka 10 zilizopita na barabara ambazo ziko Kenya wakati huu, kuna tofauti mkubwa. Kuna mtu miaka 10 zilizopita alikuja Nairobi hakukuwa expressway. Raundi hii ukija kuna expressway Nairobi. Kuna mtu miaka 10 zimeisha alikuwa anaenda Mombasa na basi anamaliza 14 hours barabarani. Sasa hivi unaweza enda na SGR 4 hours uko Mombasa. So infrastructure yetu, miundo misingi zimesonga na lazima tugharamikie hiyo. Babu yangu kaniambia ukienda kuoa msichana mrembo uwe tayari kugharamika kumlinda ili urembo wake uzidi kuvutia. Hautaoa msichana mrembo alafu mwambie sasa usishuke nywele, sasa funga gunia kwa kichwa, sijui vaa namna hivi, watu watakushangaa. Ukiendea kitu kizuri sokoni lazima ukihifadhi. Taifa la Kenya ni taifa zuri, taifa tajiri, na hii gharama ndio kuna mtu ataumia, lakini lazima tulipe. Mimi ombi langu kwa serikali ni wajua, wakati ambapo naambia watu kwamba nchi imekuwa tajiri, hawa wafanyikazi wa serikali ndio mimi bado nahisi kuna jambo lafaa wafanyiwe.
Aha. Ndio.
Kama utaongeza ushuru, waongeze mishahara pia, kwa sababu tuna wafanyikazi wengi Kenya ambao tunategemea walipe huu ushuru. So tax imepanda, lakini hatujasikia serikali ikisema kwamba hawa wafanyikazi tutaongeza kiwango fulani cha mshahara. So at this, jana nimesikia rais ana propose NHIF to 2.75 something.
7 from 2.5.
Yes, so kama tunaongeza ushuru, tunaongeza NHIF, tunaongeza hizi bills ambazo tunaongeza, mfanye mfanyikazi pia ahisi kwamba yeye anafanyia taifa tajiri kazi. Kama wafanyikazi wa Marekani wanalipa ushuru wa juu, lakini pia malipo wanapata malipo mazuri.
Shikilia hapo hapo.